Unajua venye unaona venye unaongea kama hata una akili, akili yako imedomoa tu.
Wacha kunitusi sina akili.
Ni nini? Ni nini? Ni nini?
Wacha kunitusi sina akili wewe.
Juu ya huyu. Acha, acha, acha. Toka hapa. Achana mimi. Unajua sipendi ujinga.
Sikiza.
It is because of you naleta hizi shida zote.
Shida gani? Wewe ndiye unaleta shida hapa.
Unakaa wapi? Vivian, unakaa na nani? Unakaa na nani?
Wewe ndiye unaleta
Nakaa, nakaa.
Kuja hapa.
sikiza, sikiza Magnus.
Mimi sisikii. I don't understand.
Sikiza.
Leave me alone.
Anakaa bibi wa pili basi.
Achana na mimi.
Sikiza.
Lazima atoke kwa hii nyumba.
Nakaa, ufanye
Unaniambia nini? Unaniambia nini?
Nitakugonga hii glass, nitakugonga, nitakugonga.
Jaribu, jaribu.
Nitakugonga hii glass.
Jaribu. We.
Nitakugonga hii glass.
Jaribu. Kwani wewe ni nani? Whom do you think you are?
Ah, yo guys. Nataka kufanya ka prank hapa. Na prank yenyewe ni simple, very simple, very simple. Huyu madam tuko na biashara naye zingine. Amekuja kwangu. By the way, anaitwa Vivian. Anaweza waambia. Si anaitwa Vivian? Yeah, anaitwa Vivian. So, actually mama amelala. The cool kid amelala. From the time tulitoka safari amelala hajaamka. Kwa sababu tulikuwa tumeamka mapema sana tufike kwa nyumba. So nilikuwa na huyu client tunafaa kufanya shughuli mbili tatu. Sasa nataka niende niamshe mama, nimpige surprise moja kali sana. Nimwambie nataka huyu akuwe second wife. Na huyu amekubali ako sawa. Si uko sawa? Yeah, ako very comfortable kuwa anaweza kuwa second wife, hana shida. From there tuone reaction ya mama itakuwaje, si ndio? Yo guys, acha tuone venye kutaenda. Hebu. Na watu wanapiga kelele hapo nje. Kutoka safari naona anapigia kelele bwana. Acha nimwamshe. Vivian, si uko sawa? Si ni nini? Si uko sawa? Kuwa na hiyo courage. Tunataka kumcheza ni nini? Si uko sawa? Kama ni? Baby? Baby. Hebu kuja kidogo, kuna nataka kukwambia. Yeah. Eh? Okay, sijui usiharakishe basi. Eh? Si utoke kwa bedi kwanza. Okay, nisikukujia tena sasa. Nimemwamsha. Nimemwamsha. Sijui kama amesikia. Well, lakini I hope atasikia. Tutengeneze space.
Mimi sielewi.
Kiti hapa.
Sasa. Eh. Aje sasa.
Ah, tuko poa. Ah, hebu nipe ile brush yangu. Kiti hapa kidogo.
Lakini nimechoka. Eh.
Abe. Mambo?
Sisi poa.
Nini shida?
Nimechoka mkono.
Ha?
Nimechoka, nasikia bado kulala.
Sasa utalala hadi nini majioni na ni 6. Sasa mpaka tunaenda saa ngapi? Okay. So, nimekuwa busy kidogo hapa, nilikuwa na arrange kazi huko kwa machine na imekuwa surprise kwangu na pia inaweza mmalizia kuwa surprise side yako. There's something very important I want to pass across, but before that lazima tuongee kama watu wazima, cause unajua wewe ni mtu mzima, mimi ni mtu mzima. Kuna ile maana tunafaa kuongea tunaelewana kama watu wazima, unaona? Here with me unaona niko na mgeni and actually she is not an ordinary visitor, si mgeni wa kawaida. Yeah, kwa sababu there is something that we share in common, me, you and her.
Sometimes back alikuwa client wangu. Yeah. Nilikuwa namfanyia kazi ya kupika. No, nilikuwa namfanyia kazi. Yeye alikuwa anapika, mimi namshoot. So alikuwa anafanya hizi videos za recipe on how to cook, unaona? Anaeleza watu on how to cook chapati, unaona? She's a professional chef, anajua kupika sana. So as time went, tuka develop something in common yenye imenirasimisha leo. Nilimwambia by the way, nilimwambia tuna travel, akajua time tunafika, na tulipofika hapa nilimwambia nifike kwa nyumba, akaniambia kuna kitu nataka kuja to share, na mimi nikaona since kitu yenye naweka kwa openness ni kitu poa, nikamwambia tu afike kwa nyumba. And this is not the first time umefika hapa. Venye umekuwa ukienda shughuli zako, tuseme umeenda Nairobi venye unaendanga, ama umeenda Kisumu venye unaendanga, by chance ni baki huwa anakuja tuna spend naye time. So before nikwambie kenye kinaendelea, anaweza ongea at least akwambie tumejuana for how long, ndio nikwambie the reason why nimemuita hapa.
Okay.
Yeah.
Mimi nimechoka mgongo.
Mami, unaweza muongelesha kidogo tu, umwambie tumejuana for how long.
It's been like 2 years.
Hmm?
Tumejuana for 2 years. Tangu 2021.
Mhm.
Actually 2022.
Yeah, tumejuana hapo 2021 December na now it is almost 2 years, more than 2 years, yeah. Tumejuana for a while na mimi ulipokuja alikuwa tayari tushajuana na yeye. Unaona? So ulipokuja ndio nili cut off stories za watu wengi. Unaona?
Mhm.
And she's one of the people nili cut off just because of you. Kwa sikuwa nataka kukasirisha. But today nimekuja kurealize kuwa siwezi endelea kama hayuko. Unaona?
Mm.
Siwezi endelea kama hayuko. That's why actually nimemuita hapa. She's a very good girl. Yeah. Kuna vile yani ako wa maana, wacha niseme kwangu kwa sababu wewe hujamjua. Unaona?
Mm.
So leo hapa nimemuita, nataka kwa sababu yeye ako comfortable by the way, hiyo ndio anaovaa kuweka kwa kiri.
Unajua, acha nikwambie kitu kimoja.
Yes ma'am.
Mimi sitaki kuwa kiherehere. Unajua nimekaa hapa na kusikiza. I want to listen to that main point. Ndio nataka kusikia, ndio nangoja kusema. Ndio niangalie venye vitu zinaenda ama mnamaanisha nini.
Okay, that's where I'm going. Hapo ndio naenda next. So nimemuita hapa kwa sababu yeye ako comfortable. So tumekuita hapa tukuongeleshe kama watu wazima so that also you can be comfortable, unaona? Kwa sababu it is better kufanya kitu openly kuliko kufanya kitu yenye unajificha, unaona? Yeah. Shida ikitokea utajua shida imetoka wapi kuliko kutojua shida imetoka wapi after imepatikana. Yeah, ako very much comfortable kuwa bibi wa pili.
Hmm?
Yeye ako very much comfortable kuwa bibi wa pili. Sasa yeye hana shida.
Mm.
So mimi nimemuita hapa nikwambie kwa
Wewe uko na shida?
nimekuita hapa nikwambie kwa ama nimemuita hapa tuongee as a family, ni kwa mimi, wewe na yeye, nikwambie kuwa ako very much comfortable kwa bibi wa pili.
Mm. Familia ya nani? Mm. Mm.
Na mimi nataka kuwa bibi wa pili.
Mm.
So sijui kama wewe unaweza kubali akuwe bibi wa pili kwa sababu sijai kuambia. That's why tumekuita hapa tukuambie. Hiyo ndio nilikuwa nasema.
Have you ever talked to me about something like this?
Sorry?
Unajua hata chenye naweza sema na huyu msichana, one thing I don't know you. Unasikia?
Si nimekwambia naitwa Vivian.
Simjui.
Mami, muongeleshe, umwambie jina.
Sikia. Sikia, simjui. Huku ye mwenyewe hajajitambulisha vizuri. Unajua kama umekuja kwa familia kama you need to introduce yourself well with a lot of confidence. Unaona? Kama mwanamke mwenye ako tayari kuishi hapa, si mwenye analazimishwa. You know, nimeelewa kila kitu, so it's like you're forcing her to be with me.
But
And mimi kama angeanza na confidence ningeruhusu. Juu because anasuasua, I can't.
Hata kama angesema, wacha nikwambie kitu, hata kama angesema na confidence.
But nimekuongelesha nikiwa na confidence.
Tumejuana nikiwa na miaka 2.
Na ijakuwa hapa, sijakwambia imekuwa issue ya kugombana.
So all those, wacha nikwambie kitu kimoja, wacha nikuulize.
Mimi nimekuambia nimekuwa gentleman, nimekuintroduce. Kwani hakuna ngoja.
I'm also a gentle woman. I'm talking like a woman. Siongei kama mbaba, siongei kama babako, siongei kama brother. Umesikia? Na ni mimi ndo nimekaa na wewe, wewe ulikaa na yeye for more than 2 years. Sijui mkaachana, si ndio? I came to your life, tumekaa for 2 years, si ndio? 2 years plus 2 years, 4 years. So 4 years down the line, leo ndo umerealize. Wewe na akili zako timamu, leo ndo umerealize you cannot do without her. Na unakuja kuniambia leo. So hiyo production yote, sikia.
Lakini afadhali nimekuambia.
Investment yote tunafanya, tunafanyia watu wangapi? Wawili, si ndio?
Mimi wewe.
So we are not doing it for our benefit, tunafanyia watu wengine pia, si ndio?
Wepi? Hakuna mtu mwingine hapa, hakuna stranger hapa.
Hakuna stranger.
Yeah, si huyu ni Vivian.
Na ni Vivian.
Mtu tumejua naye for a while.
I know.
Eh.
Good.
Baby, kuna shida?
Ah, hakuna shida.
Kuna wakati ukua yeye pia alinishikilia. Unaona? Kuna ile maendeleo tulifanya pamoja, hata kama si ya physical, kuna ile maendeleo tulifanya ya emotions and feelings and affections.
So shauri yako, shauri yako. Mimi I don't care kama ulimvunja bikira, sijali. Sijali kama hata ni wewe yeye ndiye alikupea mastyles zote zenye watu wanahitaji.
Ni nini unaanza ku
And no, let me tell you something.
Siongee
Ay, mbona ongea
Wacha nikwambie,
vibaya.
vibaya sasa ma?
no sex position will keep a man. He will always cheat on you. Mimi kama ulikuwa unanicheat, shauri yako. Mimi sijali. Nimefanya chenye nimefanya as a woman.
Actually, by the way,
Umesikia?
Nimekuja tuongee, tukubaliane.
Tuongee nini? Tuongee nini, Vivian?
Eh?
Mimi nakujua. Do you know me? Have you ever seen me?
why are you saying that I'm cheating on you? Actually, I'm cheating on her because she was first.
Unaona huyu? Wacha nikwambie kitu.
I'm cheating on yeye ndiye anafaa yeye ndiye anafaa kukasirika.
Alini cut off. Sasa mimi nimekuja kumtafuta.
Eh. So wewe ulirudi.
She was there before you.
Ngoja, sikia. Yeah, after
So I'm cheating on her, not you. Yeye ndiye anafaa kugombana actually.
wacha nikwambie kitu. After yeye kuvunjwa bikira, wewe uliamua kurudi ukakuwa virgin. Umekaa for 2 years bila mwanaume na unanibeba ujinga na uwana ati umekaa. Leo ndo umerealize is very much important to you, si ndio?
Tunafaa tuongee hizi vitu.
Mimi
Nimekuja tusikizane.
Abi.
Hata mimi niko kama,
Sikiza.
Mimi wacha nikwambie kitu.
hata mimi niliumia hivyo venye umeumia saa hii.
Mimi ni mwenda wazimu. I don't understand. When it comes to relationship, I've built this relationship for so long. Nimepitia ups and downs yenye I can never ever allow something like this yenye mnaniambia.
Who is the man in this house?
Unajua nimetoka kulala.
Si hata mimi
So it's like I'm assuming that you're wasting my precious time that I was using while laying on bed peacefully bila kusumbuana na msee. Umesikia?
Who is the man in the house?
I don't care whether you're a man or a woman. But it seems like you are a woman.
I'm the man in this house. Na mimi ndio nafaa make decisions.
Sasa juu tumefanya kazi pamoja na tumeleta production pamoja, you are neither a man nor a woman. I also have the right to speak. So haitaingiana. Unataka kukaa na yeye?
Hichi ngiana kiaje?
Unataka kukaa na yeye?
Ndio maana nimemleta.
So umeleta bulldog mwingine. Vivian, uliacha kukua chihuahua, si ndio? So ukakuwa bulldog.
Mbona why are you abusing her?
I'm not abusing her. That is the truth. So Kaswende has just reloaded.
Ai.
Umeniletea Kaswende for 2 years umekaa.
Ah.
Kwani we ni mti?
Okay, wewe na umempima ukaona ako nayo. Umempima ukaona ako nayo.
Wacha nikwambie kitu.
Na usiongee vibaya. Sikiza nikwambie Eunice.
Beast, when I met you, sikia.
Sikiza nikwambie D.
When I met you, I'm a woman of substance.
D sikiza.
I got my own dignity and respect. Kwa hivyo I cannot allow you to disrespect me because of a woman. Umesikia?
You see the respect.
Umesikia, Vivian?
Si hata mimi ni woman.
Sasa wacha nikwambie, hakuna kitu tunaongea hapa. I don't want you in this life
Hey.
Okay, hapa ndiye atakaa.
with me.
Hey.
Actually, kama unataka tutumie force, tutatumia.
Hey.
Si anajua hapa.
Nimekuja plot.
Okay.
Amekuwa akikuja hapa. Unaona?
Si ni sawa?
Hapa ndiye atakaa. Hakuna mahali anaenda actually.
Si ni mimi ndo niko hapa?
Na yeye ako hapa.
Si ni mimi ndo nimeanzisha hii story?
Na mimi si niko hapa.
Okay.
Yeye ako hapa. Hakuna mahali anaenda.
Sawa, tuone. Si tuone.
Kama unaweza mbebe mpeleke nje nione.
Okay. Vivian.
Mbona unajifanya eti asifu wewe ndio unafaa kumake decision kwa hii nyumba?
Si ati mimi ndo nafaa ku make decision.
Kwa mbona unajiona nani? Unajiona nani? Tell me unajiona nani?
Mimi ni mimi, mimi ni mimi.
Unajiona nani?
I can never ever allow another woman into my life while I'm still alive. That is disrespect. Hata huna dignity, hauna hata respect hata kidogo.
This is what kwani hujaiona mtu ako na bibi wawili?
Umesikia? When I met you uliniambia aje?
Ngoja,
What did you tell me when I met you? Stop stupidity bwana.
hujaiona mtu ako na bibi wawili?
Man up, try to be a man. Wacha kukua kama mtoto mwenye amekuwa adolescent ameingia class 4. Wewe ndio umeanza relationship juzi.
Answer me first. Answer me first. Hujaiona mwanaume ako na mabibi wawili?
Sijawahi ona, mimi ni kipofu. I can't see nonsense in my life.
Sharing is caring. Nini shida na wewe?
Hakuna shida. Vivian.
Sasa si ukubali, si mimi niko sawa na wewe, usikubali.
Siwezi kubali. Okaiye yawa nimekataa tamora in Jesus name no.
Ai.
It is a no in capital letters.
Mimi
Why?
Umesikia?
sitoki.
I'm not going to the first woman.
Wacha nikwambie kitu.
I'm not going to the first man to be having two wives.
Let me die ndo mlete.
No, na sikiza nikwambie.
Umesikia?
Mimi siwendi kuwa mwanaume na atakuwa na bibi wawili wa kwanza. Watu wako na hapa nje na bibi wawili wawili.
Who are you? Unajiona special like unafaa kuwa peke yako? Kama unataka mwanaume mwenye uko naye peke yake, jiundie wako.
Wacha nikwambie kitu.
Ni nini nataka kuwa na bibi wawili? Kama hutaki unaweza jitoa nilete mwingine. Ako comfortable.
It's okay. Unajua venye unaona venye unaongea kama hata una akili, akili yako imedomoa tu.
Wacha kunitusi sina akili.
Ni nini? Ni nini? Ni nini?
Wacha kunitusi sina akili wewe.
Juu ya huyu. Acha, acha, acha. Toka hapa. Achana na mimi. Unajua sipendi ujinga.
Sikiza.
Nakaa.
It is because of you naleta hizi shida zote.
Shida gani? Wewe ndiye unaleta shida hapa.
Unakaa wapi? Vivian, unakaa na nani? Unakaa na nani?
Wewe ndiye
Nakaa.
Kuja hapa.
Nakaa.
sikiza, sikiza mami.
Mimi sisikii. I don't understand.
Sikiza.
Leave me alone.
Anakaa bibi wa pili basi.
Achana na mimi.
Sikiza.
Lazima atoke kwa hii nyumba.
Nakaa, upende ama usipende.
Unaniambia nini? Unaniambia nini?
Nitakugonga hii glass, nitakugonga, nitakugonga.
Jaribu, jaribu.
Nitakugonga hii glass.
Jaribu.
Nitakugonga hii glass.
Jaribu. Kwani wewe ni nani? Whom do you think you are? Wewe ni nani?
Nimekwambia hapa, nimekwambia atakaa hapa.
Stupid promises.
Whether you like it or not.
Unanimekia promises zenye ziko fake. Yet you have another woman mwenye sijui anajiita sijui na wewe unajiona aje?
Ana
Kuja hapa utoke kwa
sikia.
mimi.
Nitakuosha na hii, nitakuosha na hii.
Hey, unajua hii nyumba, unajua kutanuka kwa hii nyumba?
Nitakuosha na hii. Sikiza. Sikiza. Sikiza.
Unajua hivyo? Nilikuwa nalala na amani.
Kutaharibika. Kutaharibika.
Alafu unakuja kuniambia tunataka sikuharibike.
Kutaharibika. Kutaharibika. Kutaharibika.
Sikuharibike.
Mguzo wane. Unajiona nani lakini?
Vivian, when I close my eyes and open, I don't want to see you in my house.
Unajiona nani?
Please just get out in peace.
Okay.
Umesikia?
Please mwambie atulie.
Sikiza, mami sikiza, sikiza, sikiza.
Mwambie atulie.
Hey, mimi
Haendi
Mwambie atulie.
sipendi ujinga.
kukuguza, haendi
Sipendi ujinga mimi.
Mi siendi.
kukuguza, haendi kukuguza, haendi kukuguza,
Mi siendi.
Hey, mimi nimekwambia sipendi
haendi kukuguza.
Siendi.
ujinga na siwezi nikakubali. Kwani mimi ni mjinga sana?
Si unisikize. Nimemleta hapa tuongee.
Unafikiria mimi ni mjinga sana?
Nimemleta hapa tuongee.
Wanaume wangapi wamekaa hapo nje hata wananifanyia kss, but I value you, I respect you.
Si uende, si uende, si uende, si uende.
Umesikia? I know I have someone very important in my life. That is why I don't give a fuck. But wewe sasa hapa unaonyesha madharau. Wewe shida yako ni gani?
Madharau gani?
Shida yako ni gani wewe mwanaume?
Ningekuwa nakuonyesha madharau singekuita hapa tuongee kama watu wazima. Umesikia?
Respect na dignity umepeleka wapi? Uko na umbwakni mingi.
Ningekuwa nakuonyesha madharau singekuja. Umakini gani? Wewe usinitusi mbwa bwana.
Alafu unaambia nataka kuwa bibi wa pili. Mimi umenioa, umpeleka mahali kwetu. Wacha ujinga mwanaume.
Mahali nakupeleka nini kwani?
Can you man up?
Nakupeleka ya nini? Ya nini? Wewe umepeleka nini kwetu?
Wacha ujinga. Unasikia venye unaongea?
Tuko hapa tunasaidiana.
Tunasaidiana wapi? Unasaidiana nani?
Ata cool down.
Vivian, unanisaidia?
Ata cool down. Achana na yeye, ataelewa.
What do you do for a living kwanza? Unafanya nini for a living? What do you do?
Maisha yangu.
Niachane na maisha yako. So umekuja, we unataka ulishwe ukae, unalishwa unakaa chini.
Atakuja kuelewa.
Si ndio?
Amekwambia mlishe. Hana mikono, hana mdomo. Amekwambia mlishe.
Okay.
Bwana.
Sasa si basi atoke aende asurvive venye anaendelea venye alikuwa na survive.
Aende mbona? Okay, unataka nini na yeye, si ndio? Unataka nini na yeye?
Si uende, si muende. Who cares? I don't care. Bro, get out. Imenifika kwa koo. I don't want you neither in my life. Get out.
You are the one who's getting out right now.
Umesikia?
You are the one.
Tuone.
Kama hutaki kucooperate, wewe ndio utatoka.
Tuone. Siwezi nikacooperate vitu za ujinga.
Wewe ndio utatoka.
Siwezi, aki wallahi tena billahi mbele ya Mungu.
Atakaa bibi ya pili hapa na atakaa hapa.
Okay.
Hakuna mahali anaenda.
Tuone. Si ni mimi ndo niko hapa?
Eh.
Nani si ni mimi?
Najionanga nani lakini?
Okay.
Yaani sisi make a decision in my own house.
Ni sawa.
I cannot make a decision.
Ni sawa. In your own house. Si ndio? In your own house. Wewe uko na nyumba. Do you have a house?
Kwani nakaa juu ya miti?
In our house. Umesikia?
Nakaa juu ya miti.
Tumia akili vizuri, wacha kutumia akili kama na yenye na kama kamasi.
Hata kumtusi niko natumia akili kama kamasi.
Una kuja hapa hivi.
Hapana, achana mimi, achana
Sikiza, mbona
Ni nini?
mimi, siendi.
Juu ya huyu.
makamasi iko wapi hapa? Makamasi umefungua akili yangu kuona kuna makamasi. Sikiza. Sikiza. Sikiza nikwambie. Sikiza.
Juu ya huyu dem.
Sikiza nikwambie. Makamasi iko wapi hapa?
Yaani ni huyu dem ndiye anakupea kiburi, si ndio?
Makamasi iko wapi hapa?
Unakuwa kiburi na huyu dem.
Makamasi iko wapi hapa? Wewe unaniambia niko na makamasi kwa akili. Why?
Na mbona ufikiri vizuri? Mbona ufikiri?
Nimeacha basi. Nimeacha.
Uweze fikiria tunaniuliza.
Nimeacha. Unataka aje? Unataka aje?
Si ungeniacha basi nilale.
Unataka aje?
What is your problem?
Mbona huwezi nisikiza?
Nikusikize kanani? Wewe ni nani usikizwe? Usikizwe kanani? Wacha upumbavu.
Usikizeje?
Wacha ujinga mwanaume.
Usikize, mbona usisikize juu hii yote haina maana.
Uona hiyo ujinga ya kitambo? Sasa tuko digital life. I make decision, I say what I want in this life. You cannot make a life for me. Umenisikia? Umesikia?
Unafeel aje? Unafeel aje ukiwa bibi ya kwanza alafu akuwe bibi ya pili?
Siwezi kubali hata kama uende kwa mchawi. Enda kwa huo mchawi wako, back to the sender.
Ai, nakaa.
Nonsense. Are you mad? Are you crazy? Hebu niache, usinishike. Unashika nani? Unashika nani? Unafikiria kama na time yako hapa? I don't have your time. Tuone hii nyumba. Unaona hii nyumba?
Keep calm.
Siwezi nikatulia.
Hapana, tulia bana. Ni nini?
Yaani mimi ndio nijikata na wembe juu yako nikimake an oath. Alafu unaniambia hapo ujinga na upuzi. Wewe uko na akili gani? Toka hapa.
Bana, hata usingizi imepotea haraka aje kwa macho.
Sitaki ujinga. I can never ever and I will not. If you are a woman there you are preparing to come and destroy me. Don't try me. Don't try me.
Mami, mami.
Don't try me.
Sasa ndio unaona kamera. Sasa ndio unaona.
Don't try me. Hebu niache aki wala umeniharibia usingizi. Kai. Hebu niache toka hapa.
Ah, Jesus Christ. Is that how you can behave? Guys, nilikuwa na plan ya kuleta bibi wa pili. Sileti. I surrender.
Aki don't try me.
I surrender.
Alafu unaniambia tutaning'oa na glass yenye nimenunua 70 bob. Unda hey. Wewe kuna mchezo.
70 ama 270 bob.
Wewe kuna mchezo mingi sana.
Kwani huwezi notice eti, huwezi notice kamera hii haiko mahali inakaa hapa.
Mimi nilikuwa nimetoka kulala, imagine.
Hata uoni.
Hata iko wapi? Hata iko wapi? Wala kama iko wapi leo? Ndio ile. Haki sijui mko na ujinga sasa besho. Si ungeniacha tu niendelee tu kulala.
Yenyewe imeingiana.
Sasa hivi umefanya hadi Vivian.
Imeingiana.
Vivian wala mimi sikuwa hivi.
Nimeshtuka.